Hey, mambo vipi? Natumaini uko vizuri kabisa na Jumamosi yako inakuendea poa. Na hapo chini leo ningetamani sana nijue kwamba unatokea au unasikiliza habari hii kutokea pande zipi. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Hapa ni chaneli yako ambayo itakuletea habari za kila siku ukisubscribe na kuminya alama ya kengele. Inashauriwa mara nyingi sana ukiwa katika mahusiano ya mapenzi, basi inashauriwa uwe karibu na mashemeji zako na wifi zako au hata mkwe, ili mahusiano yenu yaweze yakadumu kwa muda mrefu sana. Leo hii story kubwa kabisa ambayo inaongelewa ni kuhusiana na Rayvanny, Paula pamoja na Kajala. Na kama ambavyo unajua, Kajala pamoja na Paula ni mama na mtoto wake, lakini ukiachana hivyo ni marafiki wa karibu sana. Na kuna posti moja ambayo aliposti juzi Kajala, alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuumbia rafiki yake mpendwa kabisa ambaye ni Paula. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba kuna siri nyingi sana za Kajala ambazo Paula anazijua, lakini pia kuna siri nyingi sana za Paula ambazo Kajala anazijua. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Kajala leo umeleta gumzo kubwa sana, ni baada tu ya Kajala kuposti picha ya kijana handsome kabisa na akaandika maneno yafuatayo. Akasema, ninaomba nikutakie happy belated birthday kipenzi changu, wewe ni mtu poa sana, ninakupenda. Na huyu kijana ambaye alipostiwa hapa anaitwa Wizi Kalinyo, na hapa chini ndipo ndio maneno ambayo Kajala alimuishi huyu kijana happy birthday na akamwambia kwamba anampenda sana. Sasa baada tu ya Kajala kumposti huyu kijana, kuna comments mbalimbali ambazo zilipatikana na watu wakahisi kwamba huyu ni nani, kwa sababu of course tunajua kabisa, tunawajua ndugu wengi sana wa Kajala. Hivyo huyu alitushangaza kwa sababu ni mtu ambaye hatumjui. Hii ilileta wasiwasi sana kwa mashabiki wa Rayvanny na mashabiki wa Paula. Kuna comments ambazo nimekuletea hapa na nitakusomea ili uweze kuelewa ni nini ambacho kimetokea. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba kwa mfano leo hii Rayvanny akizingua, basi itakuwa ni rahisi sana kwa Paula kupata mwenza wake, kwa sababu Kajala anafahamiana na watu wengi wazuri kabisa ambao wanaweza wakawa wazuri kwa matumizi kwa Paula. Hii hapa ni comments ya kwanza, imesema Rayvanny kaa chonjo na uwe makini. Hii ni comment ya kwanza kabisa ambayo imecomment kwenye picha ya huyu kijana hapo chini. Lakini pia kuna comments nyingine imeandika maneno yafuatayo: Rayvanny hata hatumizi kichwa, tuna silaha za maangamizi ya kibipu tunapiga. Huyu kijana ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo comments nyingi sana ambazo zimepatikana hapa zinamsifia au zinasifia muonekano wa huyu kijana na zinasema kwamba Rayvanny hata leo hii akizingua, basi Paula anaweza kupata mwanaume mzuri tu wa kuendana naye. Kuna hii hapa comment nyingine imesema, jamani, kwa nini huyu ndiye asiwe mrithi wa Rayvanny? Anaendana sana na Paula kabisa. Itoshe kusema Rayvanny arudi tu salama kwa bebi mama wake ambaye ataendana naye, na yule ndo atakuwa mwanaume wa kwanza duniani kurudia matapishi. Zama zishapitwa hizo. Huyo ni mshamba sana huyo Mnyakyusa. Kwa hiyo baada tu ya Kajala kumposti huyu kijana, kuna matusi, kuna maneno ya kejeli kabisa ambayo yamemwendea Rayvanny, na watu wengi wanasema huyu kijana ndiye ambaye anaendana na Paula. Hivyo basi Kajala afanye juu chini aweze kuwaunganisha Paula pamoja na huyu kijana. Ijapokuwa tujajua kiundani zaidi, huenda ni kuna undugu kati ya Kajala na huyu kijana, lakini watu wamesema huyu kijana ndiye anayefaa kuwa na Paula na sio Rayvanny. Rayvanny wanamshauri aweze kurudi kwa Fahyma. Fahyma sasa hivi tangu Paula aweze kuondoka, watu wengi wanasema kwamba kuna uwalakini wa Fahyma pamoja na Rayvanny kurudiana, kwa sababu Fahyma yuko single na Rayvanny atakuwa bored, atakuwa single naye kwa muda wa kipindi kirefu sana hadi hapo ambapo Paula atarudi kutoka masomoni. Hivyo wanamshauri kwamba Rayvanny aweze kurudiana na Fahyma na Paula aweze kuendelea na huyu kijana, kwa sababu kwanza kabisa ni kijana, pili ni mtu ambaye anaendana naye na swag na ni mzuri.
Vitu kama hivi ndivyo ambavyo vinaongelewa sana leo hii kupitia mtandao wa Instagram. Basi wewe kama shabiki wa Paula, wewe kama shabiki wa Rayvanny, unahisi ni vizuri Rayvanny aweze kusonga mbele na Fahyma na Paula aweze kutafuta mtu mwingine au Kajala aweze kumuunganisha Paula na huyu kijana mpya kabisa ambaye amepostiwa leo kupitia peji ya Kajala. Na asilimia kubwa sana ya watu wengi mtandaoni wameonyesha kama wamempenda sana huyu kijana, wamemkubali na wanaona kama anaendana sana na Paula badala ya Rayvanny na Paula. Sijui kwa nini, lakini watu wengi sana wanasema kwamba penzi la Rayvanny na Paula halipendezi, kwamba hawaendani kabisa. Rayvanny alipendezana sana na Fahyma, na kama unakumbuka vizuri kipindi kile kuanzia wameanza mahusiano walikuwa ni watu ambao wanapendeza sana. Ni tofauti kabisa na Rayvanny na Paula. Basi hapo chini ni kuombe uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na huyu kijana, na unahisi ni kweli anaendana na Paula au ni maneno tu ya Instagram. Hapo chini ni kuombe uweze ukaandika komenti yako na usisahau kusubscribe na kubofya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.
Touch of Star.